Kila unayemwona duniani hakuna mwisho wake zaidi ya kifo. Kila unayemwona katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna matokeo atakayoyapata zaidi ya kifo, ndio mwisho wa maisha yake. Alladhi khalaqa al-mauta. Lakini mbele akataja uhai kuonesha kwamba kwa kuwa ndani ya uhai Mwenyezi Mungu anatuangalia ni nani mtiifu na nani yuko tayari kufuata maelekezo yake. Basi hii ni dalili kwamba uhai ni zawadi aliyopewa mwanadamu kila aliyopata nafasi hiyo. Tunapaswa kuelewa kwamba hivi tunavyoendesha maisha yetu, mipango tuliyokuwa nayo, malengo tuliyokuwa nayo, huku tukitazama historia za waliotangulia kwa mazuri walioyafanya nasi tukaendeleza, ama kutazama historia za waliotutangulia kwa mabaya walioteleza nasi tukajiepusha nayo, tufahamu kwamba huu uhai ni zawadi aliyotugawia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni zawadi, Allah anatarajia matokeo mazuri, matokeo mema, matokeo ya ufanisi kutoka kwetu, muda wa kuwa tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa uhai ni zawadi, na ndani yake akaweka umuhimu wa kuzingatia matendo tuliyokuwa nayo. Basi turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abi Malik al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu warda. Siku moja alipoambia masahaba katika hadithi ndefu, lakini munasaba wa khutba yetu tuchukue kipande cha mwisho, aliposema kullu nnasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha, akiwaeleza masahaba, na ndio tamko linalotuhusu mimi na wewe, kwa kuwa tumethibitisha kwamba uhai ni zawadi aliyotugawia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mpango wake ni kutazama kila mmoja wetu anafanya nini katika uhai wake. Ayyukum ahsanu amala, ni nani mzuri wa kufuata maelekezo ya Allah. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayanasibisha maisha ya mwanadamu, anamnasibisha na mwanadamu na matendo yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mfano wa mfanya biashara bidhaa yake pamoja na mteja anayemuuzia. Akasema kullu nasi yaghdu, watu wote ni wenye kurauka, wenye kudamka, watu wote ni wenye kutoka mapema katika kuyapambania mambo yao na maisha yao. Lakini hivyo mnavyokwenda kuyatafuta maisha yenu, fabai'un nafsahu, kila mmoja anakwenda kuiuza nafsi yake. Katika haya hayo maisha mnayoishi hayo, mwelewe kwamba kila mmoja biashara kubwa anayokwenda kuifanya na kuiuza nafsi yake, manake kujiuza yeye mwenyewe kwa yale matendo anayoyafanya. Lakini katika biashara hiyo, famutikuha au mubikuha, mwelewe kwamba ndani ya maisha yenu na biashara hiyo wapo watakaopata faida kwa kuziacha huru nafsi zao na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hao. Lakini wapo miongoni mwenu watakaopuuza na kujisahau na kwenda kinyume na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakapuuzia ile ayyukum ahsanu amala, wakaisahau, wakaiona haina faida katika maisha yao. Matokeo yake wakaziangamiza nafsi zao na kujiangamiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-aizza, wewe ni mfanya biashara, lakini biashara unayoifanya, bidhaa unayoiuza ni matendo yako unayoyafanya, na mteja unayemuuzia matendo hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una hakika yale unayoyafanya ndio bidhaa stahiki inayoendana na mteja unayemuuzia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyaridhia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah.
Wa usalli wa usallim ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ikhwata almu'minina maratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwa maulana subhanahu wa ta'ala. Niwahusieni waja Allah kwa mara nyingine, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya sala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia masahaba na kutuambia sisi kwamba maisha yetu ni biashara, maisha yetu ni bidhaa tunayokwenda kumuuzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku Qur'ani pia ikituonesha wazi hilo katika baadhi ya vipengele kadhaa wa kadhaa. Miongoni mwake Mwenyezi Mungu mwenyewe anauliza, man yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifa, kuonesha maisha yako bidhaa unayemuuzia ni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja akijitathmini atagundua mapengo na ubovu wa biashara aliyokuwa nayo kutokana na hadhi ya yule anayempelekea biashara hiyo. Si jambo la kumtafuta mtu akakuelekeza, bali ni jambo la kukaa mwenyewe katika faragha yako ukajiuliza yale matendo unayoyafanya ndiyo bidhaa unayompelekea Mwenyezi Mungu yanastahili kuwa ni bidhaa halisi inayomfaa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapokwenda na bidhaa yako, kwa kuwa ana vipimo vyote vya kujua bidhaa feki na bidhaa original. Ikiwa ni bidhaa feki, utakutana na malipo yanayostahili kwa bidhaa yako feki, na ikiwa ni bidhaa original, utakutana na malipo yanayostahili kwa bidhaa yako original, kuonyesha kwamba umuhimu wa kila unachokifanya unatakiwa zaidi umtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kuitanguliza nafsi yako inataka nini katika maisha yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, afdalul jihadi an yujahida ar-rajulu nafsahu fi hawahu, bora ya jihadi ambayo inayotakiwa kuipambania mtu katika maisha yake, an yujahida ar-rajulu nafsahu wa hawahu, ni mtu kuipigania jihadi nafsi yake na matamanio yake, yaani kuhakikisha nafsi yake haifanyi ila anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhakikisha matamanio yake ni matamanio yanayokwenda sambamba na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tunayoyafanya ni kuziendekeza nafsi ambazo haziridhiwi na Mwenyezi Mungu, tujue kwamba biashara yetu ni biashara mbovu inayotakiwa kurekebishwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote haya akiwa akiyasema sio kwa sababu yake yeye, bali ni kututengenezea tahadhari zote zinazostahili katika maisha yetu mimi na wewe. Walioishi na Mtume walikuwa naye, alikuwa akiwaelekeza hichi ndicho, hichi sicho, lakini alijua kwamba kuna wakati utafika hatakuwepo. Watakaobakia wataishi kwa kanuni za maandiko, wataishi kwa kanuni za kupokezana. Ni sawasawa tuna mdogo wako wa mwisho katika watoto 22, 23 mliozaliwa na baba mmoja, ambaye amezaliwa wakati ambao tayari mzee amekufa. Yaani baada ya mama kubeba ujauzito wake miezi mitatu minne, baba amekufa. Amezaliwa na muona babake katika picha, lakini mafunzo ya babake anayopata kutoka kwa nani? Ni nyinyi ambao mlitamtangulia katika kuzaliwa, mkayapokea mafunzo yale, mkamfikishia yeye pia. Ndio mfano wetu sisi katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuyajua hayo Mtume ndio maana alitoa tahadhari zote kuonesha kwamba msije mkajisahau, kwa kuwa mimi sipo ndani ya maisha yenu hapo baadaye, kwa kuwa hamnioni kwa macho yenu ya kuvukia barabara, kwa kuwa hamnioni katika maisha hayo mnayopishana kuyatafuta maisha yenu, msije mkajisahau. Akatuachia mafunzo na maandiko mbalimbali ya kutusaidia katika maisha yetu. Na ukipitia haya ndio utaona hata maana miongoni mwa maana za Mwenyezi Mungu Mfanya Mtume hakuwa ni mwandishi, kuonesha kwamba anathibitisha maneno ya Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba yeye anazungumza kutoka kwa mafunzo ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama ingelikuwa ni mwandishi, yawezekana tungetia dosari kwamba hili yawezekana Mtume alitazama nafsi yake, hakutazama uwezo wa mwanadamu, lakini yote alikuwa akitufikishia ilikuwa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ni wafanya biashara, matendo yetu ndiyo bidhaa katika biashara tunayoifanya, na tunaimuuzia biashara hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitathmini kila kukicha, ni kweli biashara tuliyokuwa nayo inafanana na mteja tunayekwenda kumuuzia? Tukikosa kulifanya hilo, mwisho wa siku ni kuharibikiwa katika maisha yetu, na hili linamhusu kila mmoja katika maisha yake. Kuna wakati tunaishi maisha kutokana na level zetu tulizokuwa nazo. Humu ndani mpo matajiri, humu ndani mpo masikini, humu ndani mpo waajiri mliowaajiri wenzenu katika biashara zenu wawasimamie, humu ndani mpo mlioajiriwa katika biashara za watu na mkaaminiwa kufanya biashara hizo. Ishini na maneno haya ya Mtume Muhammad kwamba hiyo biashara ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka kutoka kwetu ni matendo yetu. Ukiwa wewe ni tajiri uliowaajiri watu katika maisha yako kusimamia miradi yako na biashara zako, basi unatakiwa uyachunge sana matendo yako baina yako wewe na wao, pasina kuangalia utajiri, bali muangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale unayofanya. Na ukiwa wewe ni mfanyabiashara lakini umeajiriwa, yuko aliyewekeza mali yake akakuamini wewe, uaminifu wake usikutoe katika njia ya sawasawa na ukadhani kwamba ndiyo moja ya bahati za kuyatoa maisha yako katika umaskini kwenda katika utajiri. Eti tu yeye amekuamini na wewe unaweza kufanya chochote ndani yake. Kullu nasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Biashara hii mnunuzi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie na maneno ya Imamu Busiri rahmatullahi ta'ala alayhi, ukazia ile hadithi ya Mtume aliposema afdalul jihadi an yujahida ar-rajulu nafsahu wa hawa. Siku moja Imam Busiri katika kasida ya Burda alisema, wan-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radai wa in taftimhu yanfatim, kwamba nafsi ya mwanadamu katika kuionya na kuikataza na matendo yasiyofaa ili ayafanye yale anayoyataka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mfano wake ni yule mtoto mchanga anayenyonya kwa mama yake. Mtoto anayenyonya kwa mama yake ana wakati aliyopangiwa kisheria anaotakiwa anyonye, miaka 2. Akimaliza ile miaka 2 ya kunyonya ziwa la mama yake, sheria inamtaka mama amwachishe mwanaye kunyonya ziwa lile. Ukikaa na mama mlezi, wakati ule anamwachisha mtoto wake kunyonya maziwa yake, waweza ukamhukumu mama yule ni dikteta na ni katili kwa kijana wake. Lakini lau kama utaelewa nini anachokifanya kwa ajili ya maendeleo ya mtoto wake, utamuona yuko sahihi kwa hatua anazozichukua kumwachisha mwanaye kuacha kunyonya maziwa yake. Kwani wako ambao wanapaka pilipili katika chuchu zao, mtoto akinyonya ukali na muwasho utakaopata itakuwa ndio sababu ya kutolitaka lile ziwa. Wako ambao wanawahamisha watoto wao wadogo wakawapeleka nyumba nyingine hata siku 3 siku 4 mpaka wiki, ili mradi tu asiwe karibu na kile chakula aweze kuacha mara moja aingie katika hatua nyingine ya malezi. Mfano huu ndio mfano unaotaka mwanadamu namna gani anatakiwa acheze na nafsi yake kuitoa katika yale asiyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiweka katika yale anayoyataka Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo umeyazoea katika maisha yako. Ikiwa wewe mwajiriwa, pengine kuna wizi umeuzoea katika mali ya bosi wako. Ili uweze kuachana na huo wizi na hiyo tabia, unatakiwa uisugue nafsi yako na uifanyie ukatili, ndio utaweza kuacha hiyo tabia. Lakini hata wewe mfanya biashara, bosi mkubwa ulioajiri watu, kuna vijitabia ambavyo umejizoeza navyo na wale waliokuwa chini yako. Ili uweze kuviacha vijitabia hivyo, kama kweli umeelewa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Una jukumu la kuifanyia udikteta nafsi yako kuweza kuachana na tabia hizo ili usimame katika njia sawasawa inayoridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tajiri bora na bosi aliyokuwa mzuri ni yule ambaye ana muamala uliokuwa bora baina yake na waliokuwa chini yake nje ya kazi zao. Ukijiona maisha yako wewe na wafanyakazi wako ni maisha mazuri ya kuelewana na kupendana hata nje ya kazi zenu, umefanikiwa muda wa kuwa kile mnachokifanya ni katika anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukijiona mahusiano yako wewe na wale waliokuwa chini yako ni kukuogopa ogopa tu, ukiwepo ofisini wanakuogopa kupita maelezo, unamsalimia mtu anakujibu habari za jana, matokeo yalivyokuwa katika biashara. Umeamkaje? Jana tulifunga mapema ofisi kwa sababu tulifiwa. Vipi habari za nyumbani kwako? Hawajambo, leo tumefungua mapema asubuhi kwa sababu nituambie tuwahi ofisini. Ukiona maisha yako yako hivyo tu, maanake wewe haujaboresha mahusiano yako na huyo, na maana yake bidhaa ile ambayo ametuelekeza Bwana Mtume Muhammad ina mashaka baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niwapeni kisa kidogo sana cha moja katika ofisi zilizopata kutokewa na tukio linaloonyesha kutokupatikana maisha bora baina ya wafanyakazi na bosi wao. Ilitokea moja ya ofisi, mwenye ofisi yake aliwaambia wafanyakazi, miongoni mwa sheria ni kuhakikisha kila mfanyakazi saa 1 kamili ameshasaini kuingia ofisini, na utaratibu ndio ulikuwa ni huo. Wafanyakazi ilikuwa saa 1 kamili wanasaini wanaingia ofisini. Lakini wafanyakazi wale ndani ya mwezi mmoja wakagundua kwamba yule aliyewaambia kwamba wafike saa 1 kazini, yeye mwenyewe anafika saa 5, saa 6, siku nyingine hafiki kabisa. Wakafanya kikao cha dharura wafanyakazi wao, tunawezaje kukabiliana na hii? Wakagundua kwamba miongoni mwao yuko ambaye ana jukumu la kumtumia picha bosi kila asubuhi, kwamba kila wakifika ile saa 1, wakisha saini saa 1 dakika 2 dakika 3, wana jukumu la kupiga picha. Yule aliyepiga picha anamtumia bosi kuonesha kwamba wafanyakazi wote wamefanyaje, wameshafika ofisini, na yeye yuko anaendelea na mambo yake. Walipogundua lile kwamba kumbe zile picha ambazo huwa tunapiga sio za kujifurahisha tu, bali kumbe ni upelelezi mahususi wanaoweka bosi wetu, wakakubaliana na yule mpiga picha kwamba kwa kuwa yeye mwenyewe anachelewa, basi kuanzia wiki ijayo tufanye utaratibu ufuatao. Utaratibu gani ambao walikubaliana? Kila mmoja aje na nguo pea zinazoendana na idadi ya siku za wiki kuingia kazini. Kama tunaingia ni siku 6 Jumamosi kasoro Jumapili, kwa maana Jumatatu mpaka Jumamosi tuna attend kazini. Kila mmoja aje na nguo pea 6, alafu nitawaambia nini cha kufanya. Kila mmoja alikuja na nguo pea zile. Walipofika wakamsikiliza yule plan master wao, unasemaje, tufanyeje? Akasema haya, tuamue kupiga picha 6 tofauti, kwa maana tunapiga picha katika mavazi haya, kisha tunaondoka tunakwenda kubadilisha, tunapiga picha ya pili, tunaondoka tunakwenda kubadilisha mpaka tumalize zile picha 6, kisha nitakwambia nini kinachofuata. Wakafanya lile elekezo. Walipomaliza, waliporudi pale katika kikao chao, wanamsikiliza yule mtengenezaji wa zile plani, nini kinachofuata. Akatoa maelekezo kama ifuatavyo, akamwambia, wewe ambaye una jukumu la kumtumia picha bosi kila asubuhi, hakikisha kila siku unamtumia moja ya picha katika hizo tulizopiga. Angalia usije ukarudia picha. Lakini ukishamtumia yeye, itume katika grupu letu, ili kila mmoja ajue kwamba leo bosi ametumiwa picha ambayo yeye amevaa nguo gani, atoke na nguo hiyo kwenda kazini. Wakakubaliana, ikapita hiyo wiki ya kwanza, mambo yakaenda vizuri. Jumatatu wamefanya zile picha, kuanzia Jumanne mpaka Jumamosi, kila mmoja akawa anakuja muda anaotaka yeye. Anaingia saa 3 anakuwa sana, anaingia saa 4 mambo yamekwenda uzuri, na bosi anajua watu wanaingia kwa wakati. Wiki ya pili mambo yakaenda kwa uzuri. Ilipofika wiki ya tatu wakafanya utaratibu wao kama walivyokubaliana. Masimu yetu tunayajua haya smartphone namna yalivyo, wakati mwingine yanaamua tu kukufedhehesha. Wakati yule mtumaji picha anatuma ile picha ya leo Jumatatu kwa bosi kumuonesha kwamba tumekuja na tushatenda kazini na hiyo ndio picha ambayo tumepiga leo. Wakati anamtumia ile picha, kwa bahati mbaya akaenda kumark all pictures, akazimaki picha zote. Bosi anafungua simu yake WhatsApp, anaingia, anaona picha zimeingia kwa mfululizo.
Kufungua ndo anaona kwamba kumbe picha zile inaonekana wanapiga kwa mara moja na kila siku inatumwa moja baada ya moja. Alichofanya yule bosi hakumpigia yule mtumaji wala hakumuuliza, na mtumaji kwa sababu alituma yuko kitandani bado, akajua ametuma picha inayotakikana, akarudi zake kulala. Bosi akajiandaa kuwahi ofisini. Kufika pale hakumkuta mfanyakazi hata mmoja. Ndipo alipogundua kumbe ule utaratibu ni utaratibu wa kumfanyia ghushi yeye bosi kwa sheria ambazo ameziweka, ilhali mwenyewe hana muamala mzuri. Nini kilimfanya afanyiwe haya? Kwa sababu hakuwa na muamala bora baina yake na waliokuwa chini yake. Humu ndani tuko wengi ambao tunaishi katika maisha ya kimiamala ya biashara. Hakikisha muamala wako na waliokuwa chini yako ni muamala mzuri ambao unajenga uaminifu na kuendeleza uaminifu wenu, hata kama uko mbali na biashara ulizomwachia, lakini na wewe pia ulioachiwa biashara, hakikisha unaendeleza uaminifu hata kama aliyekuachia biashara hakupelelezi katika biashara alizokupa. Ukifikia daraja hiyo, bila shaka utakuwa umeyakaribia ama umeyaweza kuyafanyia kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mmoja anayefanya biashara na kila mmoja biashara anayoifanya inaweza ikamuokoa kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, au inaweza kumwangamiza kwa kuiendekeza nafsi yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا ابي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن ابي طالب رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى عز وجل أكبر. الله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم.